Ati mambo ya mwanamke.
Ai, wacha wacha.
Mimi unaniambia mambo ya mwanamke, mimi nimeteseka na mtoto wangu huku ukienjoy tu maisha yako.
Mimi mimi nimekwambia.
Hiyo ni maisha gani umeniweka na maisha mbaya mbaya?
Ai, tafadhali.
Mimi naweza mtunza pia, mimi ni mwanamke kama wewe.
Wachana.
Vile unamtunza pia mimi nitamtunza.
Wewe kama ulikuwa unajua kumtunza
Hebu kuja.
Nitamtunza hivyo.
Kuja.
arudi hapa afanye nini? Amekuja kama ulikuwa unajua kumtunza.
Ni nini umefanyia bwana yangu?
Niliongea na mamangu nikamwambia nataka kwenda kazi na ni nje ya nchi. Sasa ni kumconvince tu. Nikamwambia tu lazima niende juu hali imekuwa ngumu. Akakubali.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa habari, tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa niko Jomo Kenyatta International Airport, direct ukimulika kabisa. Hii ni Jomo Kenyatta International Airport kabisa. Na mkiniangalia hapa I have a very beautiful lady here. Kana na mimi hapa anaitwa Stellah. Na by the way, watu wengi sana wameniulizia Stellah yuko wapi, Stellah yuko wapi? Na mimi by the way, hata kama mambo mengi yali happen na ninahakikishia kuwa Stellah akija kwenda Saudia ama akija kwenda popote pale ataenda. Mimi I'll be here for her, nimlete na kila kitu kiwe yelele. So Stellah yuko hapa na by the way, mnavyoangalia Stellah, she's looking pretty man. She's looking pretty man. Ama kamera ionyeshe alivyo pretty. Yes, she's looking very pretty. And by the way, she's smiling very very nice. So the thing is anafaa aende sehemu fulani. So Stellah, inakuwaje?
Niko poa.
Mbona una smile smile?
Nimefurahia tu. So unajua hapo penye niko sahi ni place yenye sijaifika.
Hujafika huko?
Like unapata wazungu wengi.
Wazee.
Watu wana mabags tu na kuenda hadi na feel pia mimi sasa siku yangu ya kuenda imefika.
So by the way, Stellah mnavyomwangalia, tunaweza tembea tembea kidogo Stellah. Mnavyomwangalia Stellah hapa, vitu vingi sana vimehappen na kwa kweli nimemshika mkono sana na tumepambana sana, ndio hivyo. That's why sasa muda wake wa kusafiri ndio huu sasa. So mimi sina mambo mengi ya kusema kwa kweli. Stellah, wanajua watu wengi sana wamekudharau, wamekuona ufai nini nini, lakini Mwenyezi Mungu nani?
Unaona kufikia hapa. Hata sikuwa nadhani ati unaona hata nikikwambia ati nataka kuenda Saudi. Hakuna kitu yenye nilikuwa nayo. Sikuwa na birth certificate, sikuwa na anything.
Hukuwa na passport anything.
So hata nikisema tu nilikuwa naisema tu ile ya yeah, unajua mtu aki nini ukipata huko hakuna kazi, ukitafuta kazi unaitisha mapapers.
Ikutoke.
So vile umenishikilia kupata hizi vitu zote hadi kufikia hapa. Ndio maana nilikuwa nimenyamaza sana. Unajua kugojea hii process go through ni kuomba tu na kugojea.
Yeah, sure.
Sa na tena kujipanga mambo na mtoto.
So Stellah, by the way, I'm grateful, kila kitu kiko sawa na I'm really happy. So the thing is, tunaweza tembea hivi. Ndio unajua na hujabeba sweta kwani?
Nimetoka kwa gari. Sasa kulikuwa na nini na nilikuwa nimesikia joto sana nikaiweka kwa bag.
Kabla bado hujafika pale, naweza kutembeza kidogo hii sehemu uone vile inavyokaa. Unajua? Umesema wewe ni mgeni huku.
Huku hata nilikuwa najua airport, ukifika airport hivi unaanza kuona ndege.
No, ndege ziko sehemu tofauti, so usijali.
Nisipoziona bado.
Ukienda kupanda ndege utaiona nini nini. So lakini ndege ziko mingi. Hapa airport ziko mingi. Hapa ndo international arrivals pia hapo ndo zinapaa, unaelewa? So ziko sehemu mingi sana. Kuna huko kwingine maana kuna hizo nini mingi mingi. So it's a good place by the way. So unaona watu wengi sana wanakuja, wengine wanaenda, wengine unaona ukiangalia pale wengine wanaenda. So na by the way, I wish you all the best kwa kila jambo unalofanya because unajua that's my happiness. Si ndio?
Pia mi nimewaja hizi nini dramas zote zenye nimepitia hapa.
Ni Mungu amepanga hivyo ndo kila kitu kiwe sawa, si ni kweli?
Tena heri tu niende nipambane tu mahali penye napata mshahara yangu. Juu sahii unajua kitu yenye ni ya muhimu ni mtoto wangu. So nikienda kutafuta, natafuta tu juu ya mtoto wangu.
Okay.
Ndio maana niko ready kuenda. Najua ukienda nje ya nchi si ati unaenda starehe, unaenda tu kujitafutia na nakuwa tu ready kwa kazi zenye ziko. Si wajua si ati ni place yenye ni kwetu. Kitu yenye tu iko Naenda tu najikaza tu. Juu siwezi taka kupitia mambo zenye nimepitia juu tu ya kukosa pesa. Unaona, kama ningekuwa na pesa hata singewahi shinda nikisumbuana na mtu kama Kevo ama Rashid, ati naekwa kwa mtu kwa nyumba kutunza nyumba. Sasa si naweza sema tu ni vizuri, tuna feel tu vizuri. Hata kama mambo inaweza kuwa ngumu, kazi inaweza kuwa mingi, ni vizuri tu nitakuwa na pesa yangu.
Okay.
Hiyo ndio nataka nijikaze sana. Ndio maana niko na furaha.
So mimi by the way I'm very happy. So tunaweza enda hapa kidogo ndo kila kitu usichelewe sana because unajua pia ukichelewa sio nzuri. Na I'm very sure you don't know how the procedure is. Lakini pia nilisikia agent alisema atakupanga. Unajua by the way, that's why tumekuja mapema kidogo ndo angalau tupate nafasi ya kuongea na wewe, kila kitu kiwe sawa.
Alikuwa amenipigia simu before tupatane pale. Tena siwezi taka anitafute sana. Lakini nimemwambia tu nishafika.
No, that's the best thing, unajua? Na by the way inafaa tupige picha kumbukumbu kidogo ndo angalau kila kitu kiwe yelele. Unaona? Hapa is international departures na by the way I'm really grateful. So mimi natamani sana tukae kidogo tupige story. Unajua mimi I'll miss you by the way. Let me just be sincere. I'll miss you as my sister because unajua pia that's what matters. Unajua nisipokumiss nani akumiss jamani? As my sister though. Unaweza keti chini ama unataka hapa ni chini sana?
Iko chini sana lakini.
Iko chini sana.
But si sana.
Haya, sasa kuja hapa tuongelelee hapa basi kama una feel like iko chini sana then we're supposed to be here. Tuongea kidogo hapa kwa international departures kidogo. Ikuwe ni yelele zaidi. So ningetamani sana pia mimi nipigwe picha hapa nisikie raha. So tusimame hapa tukipiga story kidogo tuone vile mambo inakuwa. Najua pia. So Stellah, mtoto umemwacha wapi? Unajua pia I'm very concerned. I want to know kwani mtoto umemwacha wapi, vitu kama hivyo.
Niliongea na mamangu nikamwambia nataka kwenda kazi na ni nje ya nchi. Sasa ni kumconvince tu. Nikamwambia tu lazima niende juu hali imekuwa ngumu. Akakubali. Sasa hii mtoto ako na shosho yake.
So nikuulize, shosh hakukataa kabisa, akapinga kabisa akasema hufai kuenda labda vitu kama hivyo, na vile by the way tumekuwa tukishughulikia hizi vitu zote.
So, unajua ni kawaida tu mzazi akisikia mtu anaenda mahali, sana sana huko side za Gulf. Mtu ananiuliza, unajua mambo zenye watu wanapitianga huko. But mi nikamwambia si naenda tu na amani, na imani.
Unajua watu wengi sana. By the way, let me ask a question. Unajua mafans wengi sana wenye wananiwatch pia wako Gulf. Si mko hapo tu vizuri, mmeishi vizuri, mmesaidia familia zenu nyumbani kwa kupambana na kuwa na ile imani kuwa kila kitu kitakuwa sawa. I believe kuwa there's no any person ambaye kama Mungu amekupangia utaenda sehemu fulani uishi vizuri na usisikuwe na stress na usiwe na changamoto za hapa na pale. I believe kila kitu kitakuwa hivyo na ndio hivyo. So Stellah, mimi the only thing I'll say, Mungu atakulinda na Mungu atakupigania na Mungu atakuwa mbele yako kwa kila jambo. That's what me I want. Na pia mtoto awe salama. Na by the way, tafadhali ukienda usinisahau. Wewe juu nipigiaga simu tuongee because unajua pia ni furaha yangu kuona kabisa uko sawa na
Siwezi kusahau. Penye umenisaidia. Umenisaidia sana kama mtu wa familia. So ni ngumu sana. Obviously lazima nitakuwa in touch na wewe. Juu najua hata nikikwambia ufuatilie mtoto wangu hata kama ako na mamangu, unajua kuna watu wale unamtuma tu, unatuma mtu aende a visit mtoto. Naweza penda sana na kutuma mtu kama wewe. Juu wewe umejua mtoto wangu vizuri.
Na pia ananijua, ananiita kaka.
Yeah, nakujua. Kwa hivyo hata ukienda kumvisit itakuwa tu sawa.
Atakuwa ananiita kaka.
Yeah, hivyo ndivyo akikuona tu. Hivyo ndivyo like ashakujua, anakujua.
Mazee, nimefurahi sana by the way na I'm really grateful. Na muombee Stellah afike salama anakoenda because that's my happiness. Unajua pia akifika salama nitafurahia sana because that's what I want. Na pia akifika salama na mimi pia nitasikia raha kabisa kwenye moyo wangu. Na asante sana kwa kila mtu ambaye ameshirikiana na sisi kwa kila jambo, na ndio hivyo kila mambo yamekuwa sawa. Mimi sina mengi ya kusema kwa sababu ye mwenyewe tumwombee Mungu na Mungu ambariki anakoenda kule anakoenda, Mungu amjalie na amshike mkono, amlinde kabisa. Na kitu cha mwisho ambacho naweza ambia mafans wangu ni kipi?
Naweza waambia Pia wao wamenishikilia sana, wengine kwa maombi, wengine like wamenifuatilia sana na kunimotivate. Kuna wenye wameniambia naweza enda vile nafaa, nikifika huko nijue chenye kimenipeleka huko ni kazi, si kitu ingine, na nisifuatilie mambo ya, unajua nilisikia watu unaendanga unaanza kuambiwa unaweza potea mahali penye unafanya kazi. Wengine wameni advice. Sasa naweza washukuru sana kwa kunishikilia, kuni advice, kunifuatilia yani.
Okay, so by the way, watu wengi sana kwenye comment section wanauliza Stellah alienda wapi? Stellah alienda wapi? Namwambia okay, relax bwana. Mambo mengine yatakuwa pole pole because unajua pia nilikuwa na subiri the right time ya wewe kukuambia uende vizuri, na that's what we did, na I'm really happy because it has already happened, you know?
Hiyo ni vizuri vile umenitafuta. Sa au wenye wananiulizia sana niko poa. Kitu yenye ilikuwa tu imenifanya nitulie ni kujipanga, juu nilikuwa najua kuenda miaka 2, juu na contract yenye naenda ni ya miaka 2. Si ni kitu yenye nafaa kujipanga vizuri sana sana. Mambo na mtoto ndio ilikuwa inanipea stress sana, so that's why nilikuwa nimenyamaza kidogo, but niko poa.
Okay, so mimi I'm grateful. Na by the way, zidi kumwombea na mambo iwe ni yelele for now. What I'll say mazee ni bye bye till next time. Na by the way, nyuma ya kamera mtumbadi kabisa, ngizungumzia mtumbadi ni Travi Kabuk mazee. Fika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mambo iwe ni yelele zaidi. Bye bye till next time.